Peke yake, wakamdharau bila kumfahamu, wakamcheka bila kujua aliyebeba siri kubwa moyoni. Mteule.
Kijana ujambo? Kwa kijana? Hey. Jamani kijana ananipendaga mimi yule. Wewe! Wasaidi! Wanasonekana kwa wote ninofanya jamani. Kijana ananipendaga sana yule jamani. We kijana! Sauti yangu bure hadi.
Naona leo sehemu yako umebadilisha.
Unajua babu, mimi hiki kitu waga najiuliza sana. Hivi kwa nini nikiwa hapa nakuwa ni mtu ambaye kidogo na amani na furaha kuliko nikiwa mitaani sehemu zenye watu wengi? Yaani nikiwa hapa babu najisikia furaha na amani, afu nakuwa na nguvu moyoni na nakuwa nawaza vitu vya msingi, vitu ambavyo vinanipa mambo makubwa ya mbele, afu nikikaa hapa nikiwaza jambo nikilifanya linaenda kweli. Sasa babu, hilo jambo yaani mitaani hapa nipi kabisa mimi kuwa fujo fujo za watu, kutembea tembea, hata nikitembea na kwa mnyonge sana.
Mimi ujio uliokuja nao leo hapa,
Ndiyo babu.
nataka nikupe historia. Ni mtu ambaye utakuwa na nguvu sana. Kwa hiyo wale watu wabaya walichukia, kwa sababu utakapozaliwa wewe kila kitu chao kitakuwa kimekufa, mambo yao yote yatakuwa yameharibika. Lakini kwa nguvu za Mungu ukazalika salama tu. Ndio na walipozaliwa, waliposikia tu yule mkubwa amejifungua, da, walinyong'onyea sana, wakajua basi sisi tumekwisha tu, mambo yetu yote sisi hayawezi kupita sawa.
Wewe. Wendia? Eh. Kwa hata ndia leo nione. Jamani. Kwa nini kwa kisisila sio mtu? Ndia yani wewe ndia. Si tunafanya wote kazi moja ndia eh. Huwa kunichunia mimi jamani kweli. Ndia leo mkooni juu wewe. Eh.
Na pia ni kwa watu wanaofika pale, akiwa ni mtu mbaya, akishika mikononi unalia sana, ila biku wako akujibu tu kwamba huyu kwa nini analia sana?
Na tatizo gani? Yule mtu mpaka anaogopa sasa, kwa sababu unavyolia inabidi arudishe tena kwa mara, halafu anaondoka. Lakini anapokuja mtu mwema, ukishikwa mikononi, tena unafurahi kabisa, miguu inacheza, unacheka. Yaani mtu anaweza akaondoka na wewe hata akaenda kijiji cha pili akakaa kutwa nzima,
Wewe Kachala,
Abe babu.
hebu nichokwe. Kachala,
Abe babu.
kuna kitu kinaniumiza sana.
wala huna habari kabisa ya kunyonya siwia. Mpaka mkubwa wako pia anauliza wakati mwingine, hivi Apiudi jamani yuko wapi? Yaani kakusahau. Na yule mtu atakaporudi, ana wasiwasi, ana furaha kabisa. Unaona? Ndio. Sasa hiyo story fupi ambayo lazima nikueleze. Alafu ile siku nilipokwenda kumuokoa yule mtoto pale hospitali, tukuita mteule, ile ilikuwa sio akili yake.
Ndio babu.
Huyo mtoto huyo Husna, huyo Husna, Husna mimi sijamuelewa. Yule Husna yule, namuona mwenendo wake
Ndio.
ana kama kuna kitu anataka kunizunguka,
Kwa hiyo wewe ni mteule, na hata kuja kwako huku sio akili yako. Katika vitu ambavyo ulivyokuwa navyo katika mwili wako, upendi zile vurugu, upendi yale matukio yani ya ovyo ovyo. Yani unapokaa na wenzio, hata unapozungumza wao wanakunaona kama vile wanakuchanganya. Tumependa sana kuja huku, unaokija huku moyo wako burudani kabisa, uko huru.
kama kuna kitu hivi.
Ndio babu.
Sasa kila ninapofanya kazi zangu naona kichwa kinazidi kunivuruga. Huyo Husna huyo, maana anakuwa karibu sana na Beauty. Sasa hawa undugu na Beauty umeanza lini? Na wewe ndio uko karibu naye sana, naomba mfuatilie, anakupita na wewe pita, anakukatiza na wewe katiza, unakuja kuniambia. Sitaki ujinga, sawa? Usimwambie chochote Husna, wewe fuata tu mizunguko yake, sawa?
Kiso.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Lakini labda nikwambie kitu,
Ndio baba.
hapo unapokaa sio kwamba uko peke yako. Kuna watu nao wanapenda hii burudani uliokuwa nayo, nao wanakupendia hivyo.
Sawa sawa.
Tena ni watu wazuri kabisa, watu watanashati, watu pia wanaopenda mema, hawataki na kupenda mabaya. Kwa hiyo unapokuja wanasema
Haya, nenda ukapike pike pale.
Babu.
Jamani, marahaba, habari za nyumbani?
Shikamoo. Namshukuru Mungu.
Karibu.
Asante sana. Babu.
Nilikuwa na ombi moja.
Nasemaje?
Nilikuwa naomba kama hutojali uje usiku na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo.
Ndiyo.
Nije nyumbani?
Ndiyo babu.
Haya sawa. Mimi nitakuja. Nitakuja baba.
Sawa.
Nikajua ujio wako huo. Unakuja kufuata shoka tu. Maana ndo wewe ndo ugonjwa wako. Babu shoka. Unaona vikuni tunatoka kukatakata kule.
Amna, mimi sijajia shoka. Ila ombi langu lilikuwa ni hilo tu.
Basi nakuja baba. Nakuja.
Sawa.
Haya.
Basi niombe babu usichelewe. Maana mazungumzo yenyewe ni marefu kidogo.
Haya, hamna shida. Nasubiri tu kidogo achemshe chemshe pale. Chakula na kuja.
Sawa. Haya.
Haya.
Kachala.
Abe.
Unapika?
Karibu.
Na wewe karibu nyumbani.
Asante.
Monica.
Abe babu.
Unajua mimi nampenda sana Mungu. Kila siku ndio maana nasali. Lakini unanichokoza. Unanifuatafuata sana kwenye kazi zangu. Kila ninachopanga unataka kuharibu.
Peke yake, wakamdharau bila kumfahamu, wakamcheka bila kujua aliyebeba siri kubwa moyoni.